Mimi nimekuwa mapema sana leo asubuhi, lakini bado pamoja kuwa kuna mapema, lakini nimekuta wananchi wapo ambao wapo na si wachache, walikuwa ni wengi kiasi cha kutosha. Kwa hivyo nasema pengine kila wakati ukenda wataongezeka watu, lakini nimezungumza na viongozi wetu wa mkoa pale, wakaniambia hali inakwenda vizuri.
Seif Sharif Hamad.
Ndio mimi hapa,
Seif Sharif Hamad.
ndio mimi hapa.
Haya, asante. Chukua hapo. Haya, karibu pale. Hapo.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba uchaguzi ni kujiandikisha kwa mpiga kura. Sasa wananchi wamechukua shahada zao za Zanzibar mkazi, vitambulisho hivyo. Baada ya kuchukua hivyo, sasa hatua nyingine ni muhimu kwenda kujiandikisha au kuhakiki taarifa zako. Kwa wale ambao walimeshaandikishwa miaka ya nyuma, basi wao wanahakikiwa. Wapiga kura wapya wanaandikishwa upya. Kwa hivyo yote makundi mawili nawaomba, baada ya kupata vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, wende wakahakiki taarifa zao au wajiandikishe kuwa wapiga kura. Ni muhimu kwa sababu bila ya kujiandikisha, bila ya kuwa na kitambulisho cha tume ya uchaguzi wakati wa kura, hutoweza kupiga kura. Kwa hivyo wananchi keze kwa wingi, wananchi kila pale ambapo inatangazwa daftari lipo, na wao walifuate katika sehemu zao. Ni muhimu wakenda wachukue kwanza kitambulisho cha kupiga kura cha zamani kwa wale wapiga kura zamani, na pili ni kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Hivi ni muhimu sana ende navyo. Kwa yule mpiga kura mpya anakwenda na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kwa hivyo kila mmoja kama akificha pahala akitafuta kabisa, fika siku ende akajiandikisha. Kwamba kama nilivyosema kwa nyuma kwamba vyombo hivi ni vyombo vya kutoa haki, na haki maana yake kila anayestahiki apate haki yake. Tusiingize masuala ya siasa katika haki. Mamlaka ya usajili wa matokeo ya kiraia na tume ya uchaguzi, nawaomba sana sana wawe waadilifu, waache kabisa kabisa kupokea maagizo ya kisiasa, waache kabisa. Na mimi nasema huu mchakato wote ni kuhangaisha wananchi. Leo kwa mfano, mimi nimekwenda kuhakiki taarifa zangu, nitarajia ingepata kitambulisho changu cha kupiga kura hapo hapo, lakini badala yake nimepewa risiti. Maana yake nini? Nende tena siku nyingine kuchukua kitambulisho. Sasa kwa nini? Mbona NEC, Tume ya Uchaguzi ya Taifa, pale pale wanakuhakiki au wanakuandikisha, wanakupa kitambulisho chako? Kwa nini sisi hapa tunahangaishwa kiasi hichi? Au ni ndo mkakati vyombo hivi vimekubali kutumika na wanasiasa? Tumeona yaliyotokea katika vitambulisho, watu wakisumbuliwa, njoo leo, njoo kesho, njoo baada ya wiki mbili.
Na kuna wiki mbili naomba bado mpaka daftari linafika pale bado mtu hajapata kitambulisho chake. Kwa hivyo nasema ni muhimu Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, mamlaka ya usajili wa matokeo ya kijamii, wawe waadilifu, wawe waadilifu na waweze kutoa haki kwa wote kabisa kabisa. Haya mambo ambayo tunayasikia mitaani kwamba kuna watu ambao kwa mfano wanapewa vitambulisho katika maeneo ambayo hayajatangazwa. Hasa anasema mnajifanya mamlaka hizi nyinyi wenyewe kutokuaminika kwa wananchi, na hivi ni vyombo, ni lazima wananchi wawe na imani na nyinyi, sio kwamba serikali au CCM wawe na imani na nyinyi. Hapana, wananchi. Kwa hiyo unasema wawe waadilifu, ndio wito wangu.